Kwa nini hujachagua Dogo Zuu? Maana ndo binti ambaye kwa sasa hivi anachukua nafasi.
Dogo Zuu ndo nani?
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis kama nilivyokuambia, lakini kama unavyoona mbele za mic au mbele za kamera tuko na wadada zetu wazuri kabisa ambao wapo location, na si watu wengine kabisa, ni wanamuziki wa Girl Fest. So ngoja tu nikukaribishe katika kipindi chetu hiki na utakwenda kujua ni kitu gani ambacho wanafanya, lakini ngoja tu nikutangulize kwa mwanzo, wapo location. Ngoja tu kila mmoja tuanze kumhoji kwa majina yake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani vile?
Vanessa.
Vanessa, ni muda gani upo katika kundi hii?
Miezi 3.
Miezi 3. Na hii labda ni kazi yako ya ngapi?
Ya tatu.
Kazi ya tatu. Kwa video, kwa mziki?
Vyote.
Okay, labda matarajio yako ya baadaye wewe ni kuja kuwa kama vile nani? Kwa kuwa bado tunaona kabisa nyota yako bado ipo mwanzoni.
Kuwa kama Zuchu.
Zuchu wa Tanzania au Dogo Zuu?
Hapana, Dogo Zuu.
Labda kwa nini hujachagua Dogo Zuu? Maana ndo binti ambaye kwa sasa hivi anachukua nafasi.
Dogo Zuu ndo nani?
Ina maana tunapomzungumzia Dogo Zuu hata pia umjui.
Sifahamu.
Okay, sio mbaya, lakini pia kuna dada wetu mwingine pale ambaye naye pia tumemwona kwenye kazi yetu na pia yupo kwenye matarajio kabisa kuingia location. Labda kwa wapenzi watazamaji wangetamani kujua jina lako dada.
Naitwa Shanti.
Shanti. Okay, ni jina la kazi au ndo jina kabisa ya uzazi?
Jina la kazi
Kwa jina kabisa ya tuseme ya kitovuni.
Shantale.
Okay. Shanti, na wewe pia labda tunatamani tujue kabisa kazi yako ya ngapi labda unayofanya katika kundi ya
Ya tatu.
tatu. Okay, vipi matarajio ya kundi yako kwa baadaye labda tunavyoona?
Msubirie tu mtayaona.
Okay, sasa hivi tupo maeneo ya location na tunaona mnaandaa mambo mazuri kabisa ambayo mnatarajia kabisa labda kuachia, lakini pia wewe ni mmoja kama vile wa wanamuziki wa kundi. Ni kitu gani labda ambacho labda wewe kama wewe kikija kitokea kwenye kundi ya uwezo ukatamani kuendelea na kundi?
Unafiki.
Unafiki labda vile kivipi?
Kivyovyote tu vile mimi sitakagi unafiki.
Labda kwa upande wako umechukia unafiki kabisa. Okay, sio mbaya, lakini pia tunatamani kujua kwenye kundi lako, ni swali tu kama vile ya uzushi. Ni nani labda ambaye anaweza kukupiga chini katika upande wa uimbaji?
Labda Madam Teddy.
Tunapozungumzia na Madam Teddy tunazungumzia sio wa kundi. Kwa kuwa yeye ni sio wa kundi ndio labda anaweza kukupiga chini, si ndio? Okay, labda vile tungetamani kujua kwa kina kuhusu masuala ya mkataba labda imekaaje?
Upo fresh tu.
Upo fresh labda vile kiaje? Labda kukaja kundi nyingine na kuhitaji wewe kama vile mwanamuziki wa kundi ya Gold Fest, unaweza kuwa tayari kuacha kundi na kwenda kwenye kundi nyingine?
Hapana.
Labda kwa nini?
Kwenye kundi nipo vizuri tu, napata hela nzuri. Yaani nipo tu vizuri, yani niko fresh kiufupi.
Okay, lakini pia ngoja tuende kwa dada yetu mwingine ambaye labda yupo chini na vipodozi vinaendelea kabisa kumpendeza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Watazamaji labda wangetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Okay. Na wewe pia una muda gani labda kwenye kundi?
Na miezi 2 kwa sasa.
Miezi 2. Okay. Tunaona upo katika location, labda tujue ndo kazi yako ya ngapi kuifanya?
Naweza nikasema ni ya kwanza kwa Girls Fest.
Ni ya kwanza. Okay, lakini pia japo ni ya kwanza, unaonaje kwanza ndoto ya mziki kwa upande wako?
Ipo fresh tu.
Okay, labda umefanya mziki, kwa nini labda hujachagua maigizo mpaka uje uchague mziki?
Kwa sababu napenda muziki.
Okay, labda kuna mtu yeyote ambaye amewahi kukushawishi wewe kuingia katika game ya mziki au?
Hamna, mimi mwenyewe tu nijishawishi mwenyewe.
Okay, pia kukatokea mtu akaja kukushawishi kwamba uingie kwenye game mfano ya igizo au ya dance. Wewe kwako wewe unachukuliaje swala hilo?
Hamna, siwezi kufanya.
Labda kwa nini?
Kwa sababu sitaki.
Kwa unafanya kile ambacho labda moyo wako unakipenda, ila sio mbaya. Okay, tunatamani tujue kwa kina, ukiwepo kwa location kwa leo, kitu gani labda kikitokea wewe uendelee na location?
Yaani mtu akiongea vitu ambavyo mimi sikusema, yaani hapo lazima nikasirike na niondoke. Kiufupi sitakagi mtu akuongea vitu ambavyo sikusema. Uchonganishi kiufupi.
Okay, Vanessa kama Vanessa, ni vazi gani ambalo labda ukiwepo location unaweza ukashuti nayo?
Hamna vitu napita navyo.
Kama hata ukiwepo chupi, ukiwepo sindiria, vyote unavaa.
Yes.
Okay, lakini pia turejee kwa mwenzako. Labda wewe kama wewe ni mtu gani ambaye labda ukiwepo naye location unaweza ukafanya naye kazi?
Kama nani? Msanii au dancer?
Ndio, kwa upande wa wasanii ambao labda amekuita collab.
Follow.
Labda kwa nini umechagua Follow na kwa sababu gani unaweza ukafanya naye kazi?
Ah, mi siwezi tu.
Labda kuna migogoro yoyote ambayo ishawahi kutokea baina yako na yeye?
Hamna. Ah.
Hapo utakuwa labda umewacha watazamaji nje ya panda. Labda ungetamani kufafanua labda kwa kina kabisa.
Anaongea sana. Ah, mi sitakaje mtu akuongea ongea sana. Ah, yani hiyo ndio sababu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, endelea kuwepo pamoja nasi, lakini pia swali ya mwisho basi iangukie kwa dada yetu. Dada ndo nani tena, labda nikumbushe?
Sabrina.
Sabrina. Wewe kama wewe ukiwepo location, kwa upande wa dancer, ni dancer yupi ambaye labda unaweza ukafanya naye kazi kwa kulingana na kauli ambazo zimetoka tokea awali hapa?
Hakuna, wote nafanya nao kazi tu.
Okay, neno ya mwisho kwa dada yetu ambayo labda ni
Shanti.
Okay, dada yetu Shanti ambayo labda sasa hivi tupo naye hapa.
Ah, mi neno la mwisho nitazidi kuambia endelee kutufuatilia au comment video zetu na kushare. Ah, na wasichoke, tuko pamoja.
Okay, bani mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, hiyo ilikuwa ni neno ya mwisho kabisa kwa Shanti. Basi tu mimi nikusifanya kama alivyosema. Asante, bye bye.